Karibisha ninyi nyote katika ibada hii ya jioni hii ya leo, ibada ya Evening Glory, the School of Healing. Hebu inua mkono wako tupungiane tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tumpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Natumia fursa hii kwa moyo wa heshima na kwa unyenyekevu mkubwa kuwakaribisha wote kabisa mlioko hapa, wale wanaotusikia kwa njia ya redio na wanaotufuatilia kwa njia ya TV online. Ninawakaribisha sana nyumbani mwa Bwana. Lakini pia niombe radhi, asubuhi redio yetu ilipata shida kidogo ya mwingiliano wa frequency, lakini tumerekebisha na sasa tunaweza tukasikika vizuri kwenye redio yetu ya Upendo. Mabibi na mabwana, kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Mungu jioni ya leo, kwanza kabisa nipende kuleta matangazo machache. Kwanza ni kuendelea kukumbusha juu ya nakala za DVD ambazo ziko pale mlangoni, na tafadhali sana ningekuomba na kukusihi uhakikishe umepata nakala ya kwako kwa ajili ya wewe binafsi, library yako binafsi, lakini pia kwa ajili ya kukusaidia na kuwasaidia wengine, na hasa tunapojiandaa na zawadi za Christmas. Hakuna zawadi ya maana kama nakala ya DVD, ili uwe misionari na mhubiri pamoja nasi. Lakini pia naomba kumshukuru Mungu sana na kukukumbusha juu ya wale walioweka nadhiri za tehama. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kazi hii kubwa na ya baraka inayoonekana hapa. Na hapa tunasema from past to peace. From past to peace. Na kile kipasti wameshakingofoa hapa. Nilikuwa na jaribu kuangalia kile kipasti kilikuwa upande huu na hichi kilikuwa hapa. Naona pasti imeondoka na peace imebaki. Na mimi ninasema Biblia inasema alivyo mchungaji ndivyo na kondoo wake walivyo. Na kwa kadiri inavyotokea kwenye madhabahu na itokee kwenye maisha yako binafsi. Wanaopokea wangempigia Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Mungu akupandishe kiwango kingine. Acha niseme, naomba uniwekee benzi kwenye hii microphone. Nazungumza kwa vitendo, naona unielewi. Unga mkono wako pamoja nami. Unajua ukiongea sauti ya kiume itoke ya kiume. Mambo ya kuongea ya kiume inatoka ya kike, haina maana. Hello? Anyway, lakini ninachoweza kusema, naomba wale ambao waliahidi, waliweka nadhiri kwa ajili ya kazi ya tehama popote pale duniani, naomba wakamilishe ile nadhiri yao, ili pia yale maboresho mengine ambayo tunaendelea nayo hapa tuweze kukamilisha. Wangapi wanaona tofauti jamani? Kabisa. Asubuhi nilitoka nikawa nafanya kujaribu kufanya tathmini, nikaenda kukaa kule nyuma. Na kwa kweli nilikuwa namwangalia mchungaji Kalipe alipokuwa anahubiri, nikimwangalia kwenye mimbara hii, au wewe ulioko pale nyuma ukiniangalia hapa kwenye mimbara kama nilivyosimama, unaona kwa mbali sana, kwa mbali mno. Na mimi sina shida ya sukari wala shida ya upofu, nasoma kila kitu bila miwani. Lakini nilikuwa namuona Kalipi, mchungaji Kalipi akiwa mbali sana, hata rangi ya nguo yake nilikuwa sioni. Lakini sasa mnaniona mbashara. Na hata kama kuna mtu ambaye ni dhaifu wa macho, na haya tumefanya kwa ajili ya kazi ya uinjilishaji, kuwasaidia pia wale ambao wana uoni hafifu, ambao hawawezi kuona sawasawa, lakini pia waweze kuona vizuri na kufuatilia ibada katika mazingira ambayo unamuona mhubiri na ile tunaita eye contact kwenye theology. Tunazungumza juu ya eye contact kwenye public speaking yoyote ile, eye contact ina Ina maana kubwa ya mawasiliano kati ya yule anayezungumza na yule ambaye anasikia. Kwa hiyo pamoja na maboresho mengine tutakuwa na presentation, lakini pia maandishi yanakuwa kwa ukubwa ambao mtu akiwa mbali anaweza akaona. Hii ndio kazi ya kimisionari na uinjilishaji. Na wote walionyoosha mikono yao kwa ajili ya sadaka hii, Mungu awabariki sana na kazi yao ni njema mno. Alafu mpigie tena Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Leo ni siku ya 28 na ninawakaribisha sana katika maombi yetu na maendeleo ya maombi yetu, mwendelezo wa maombi yetu ya kufunga, na ikimpendeza Mungu tutategemea kuhitimisha tarehe 14, tarehe 14 mwezi wa 12 Ijumaa ijayo. Kwa hivyo ninawakaribisha sana na Mungu wa neema awabariki wale ambao mnaendelea na maombi yetu. Tafadhali ninawakaribisha tena kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu jioni ya leo. Ijapokuwa hivyo vyombo havijakaa vizuri, nitajitahidi tu, nikishindwa nitaishia hapo hapo. Fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Injili ya Yohana mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Na mimi nawatangulia kusoma Injili ya Yohana mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme ameni kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kuliko kucha akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akifundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati ya Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshitaki. Lakini Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi. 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 Kama Biblia hiyo ni ya kwako, unaweza ukapiga mstari na vyombo vimekaa vizuri, unaweza kwenda. Pigieni makofi mtumishi wa Bwana anapoondoka hapa. Akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika, akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Akainama akaandika tena kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia, nao washitaki Mafarisayo, Masadukayo, waliposikia wakashitakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia mwanamke, wako wapi washitaki wako? Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Wako wapi washitaki wako? Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Tafadhali soma Biblia yako tena pamoja nami, kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 19. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 19. Samueli wa kwanza mlango wa 19 mstari wa 18 mpaka ule wa 24. Kitabu cha Samueli wa kwanza 18 mpaka 24. Na mimi nawatangulia kusoma tena Samueli wa kwanza mlango wa 19 mstari wa 18 mpaka wa 24. Biblia inasema hivi: Hivyo Daudi akakimbia akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayothi. Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia, yule Daudi yuko huko Nayothi huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Na hapo walipowaona jamii ya manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mkuu wao, roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Naye Sauli alipoambiwa, alituma wajumbe wengine, nao wao nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, na wao pia wakatabiri. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilichoko huko Seku, akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama, wako Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjia yeye, naye akaendelea mbele huku anatabiri. Akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama. Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi usiku kucha, mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Andiko jingine kutoka kitabu cha Isaya. Isaya mlango wa 54. Isaya 54:17. Isaya 54:17. Isaya, kitabu cha nabii Isaya mlango wa 54 mstari wa 17. Biblia inasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Na andiko la mwisho katika kitabu cha Ayubu mlango wa 19 mstari wa 25 mpaka wa 27. Kitabu cha Ayubu mlango wa 19 mstari wa 25 mpaka 27. Ayubu mlango wa 19 mstari wa 25 mpaka wa 27. Neno la Mungu linasema hivi: Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Mimi nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Hatimaye, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Amen. Na tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako, nasi tunakuabudu Mungu wetu. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya kanisa lako, watoto wako unaowaita kwa majina yao mahali popote pale duniani. Na jioni ya leo napenda kusema na mioyo yetu. Baba, ninakuomba na kukusihi, acha useme na kanisa lako waziwazi. Damu yako ya thamani ikatunenee mema kinyume cha mabaya yote. Uweza wako wa kimbingu na nguvu yako ya ajabu, acha ikaonekane na kudhihirika katikati ya miungu. Hakuna Mungu aliye kama wewe, e Bwana. Baba, saa imefika ulitukuze jina lako, udhihirike na nguvu yako katikati yetu. Tunazivunja roho zote za uasi, mamlaka za giza, nguvu za mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho, kila aina ya laana na maagano ya kipepo na hekima yote ya kuzimu na roho ya mpinga Kristo na roho la bumbuazi na wazimu na ujinga na kila kitu kinachozuia neno lako, kila hekima ya kuzimu tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu inenayo mema na ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Ulitume neno lako jioni ya leo lisikurudie bure, lakini likatimize na makusudi yake. Na utukufu wote na nguvu zina wewe hata ukamilifu wa dahari, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen, na tumpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, Bwana asifiwe. Wapendwa mabibi na mabwana, jioni hii ya leo katika siku hii ya 28 ya mfululizo wa maombi yetu ya kufunga na kuomba, na hata sasa tunaendelea na semina yetu ya ndani yenye kichwa kinachozungumza juu ya kuomba na kufikiri, kuomba na kufikiri, praying and thinking. Na hapa tunaangalia juu ya kichwa kidogo ambacho tumetembea nacho katika hoja za kitheolojia, from past to peace, from past to peace. Na ninamshukuru Mungu tena wakati huu wa mafundisho haya, na sisi tunaona mabadiliko ya kawaida kwenye nyumba ya Bwana, from past to peace. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kuhudhuria kwa nadharia na kwa vitendo. Hebu punga mkono wako kama unanielewa. Unapata kuelewa kwa nadharia na kwa vitendo, from past to peace. Na hii imenipa faraja kubwa kabisa, kwa sababu watu walioko pale nyuma na waliokuwa mbali sana walikuwa hawawezi kuona hata rangi ya maua yetu sawa sawa, lakini kwa sasa unaweza ukaona hata kala ya maua yaliyoko hapa madhabahuni, from past to peace. Hallelujah. Lakini kile ninachotaka kuzungumza jioni ya leo, nataka kuzungumza kidogo juu ya haki ya Mungu, namna gani ambavyo ukiwa umeanza safari ya from past to peace, ni kitu gani cha muhimu sana katika maisha yako, na pale tunaposema how to become a better you, how to become a better you, tunachoangalia pale ni haki ya Mungu. Na leo jioni nitazungumza kidogo juu ya haki ya Mungu. Waswahili wazuri wamekuwa kila mara ukisikia mtu akisema juu ya haki ya Mungu, haki ya Mungu vile, Haki ya Mungu. Na wengine hawajui haki ya Mungu ilivyo na nguvu katika maisha ya mwanadamu. Lakini how to become a better you, unahitaji haki ya Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Na haki ya Mungu ni haki ya Mungu kama ambavyo nazungumza hapa, ni haki ya Mungu ambayo inaweza kuendelea na kwenda na maisha yako katika kuleta life changing katika maisha ya kawaida. Haki ya Mungu inabadilisha maisha ya mtu kwa namna ya kawaida na kuleta jambo jipya katika maisha yake. Na hapa tunapozungumza juu ya haki ya Mungu, tuna maana kubwa sana ya kitheolojia ambayo wakati mwingine sio rahisi kufafanua sana ili uweze kuelewa kwa haraka, lakini kile ambacho nasema, mtu yoyote ambaye ameanza safari ya from past to peace, kile ambacho kinakusaidia njiani kama divine power from heaven, nguvu ya kimbingu ya kukuvusha na mkono wa Mungu wa kukushika, kuna kitu tunachokiita katika theolojia haki ya Mungu. Na haki ya Mungu ni haki ya Mungu inayotokana na Mungu mwenyewe. Na katika mara nyingine watu wengi wakiwa na mawazo na kufikiri, mmoja aliandika wimbo mmoja unaitwa Cha Kutumaini Sina Ila Haki Yake Mungu. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Nikiitwa rohoni nina amani, nikivikwa kwa haki, sina hofu mbele kwake. Nasimama ndiye mwambani, salama ani. Kuna kuvikwa haki yake, na hiyo inaitwa haki ya Mungu. Na duniani kuna haki ya Mungu. Na haki ya Mungu katika maisha ya kawaida ni sheria ya uumbaji, ni sheria ya asili, haki ya Mungu. Na kama kungelikuwa hakuna haki ya Mungu, watu wengi wangeshindwa kufika kwenye destiny zao, wasingefikia kwenye malengo ambayo Mungu amewakusudia kwa sababu ya mikono ya wanadamu. Siku moja Daudi alifanya dhambi na Mungu akamwambia Daudi, chagua hivi leo, nikupige kwa tauni, watu wako waanguke katika tauni, au niinue adui ambaye atakupiga kwa upanga. Daudi akaanguka mbele za Bwana akasema, na nianguke katika mikono ya Mungu, maana katika mikono yake kuna rehema, wala nisianguke katika mikono ya wanadamu, maana katika mikono ya wanadamu hakuna rehema. Kwa hiyo katika mikono ya wanadamu hakuna rehema, lakini katika mikono ya Mungu ipo rehema. Na katika hiyo mikono ya Mungu ndipo tunapozungumza juu ya haki ya Mungu. Mabibi na mabwana, life changing process inahitaji haki ya Mungu. How to become a better you, ni lazima haki ya Mungu ionekane katika maisha yako na mkono wa Mungu upate kukutetea katika maisha yako. Hautaweza kwenda wewe peke yako wala kwa nguvu yako mwenyewe na ukafika mahali ambako unategemea kufika katika maisha kawaida, kwa sababu unaishi na watu na you need people, na unahitaji watu, lakini katika mikono ya wanadamu hakuna rehema. Hebu inua mkono wako pamoja nami. Wapo watu ambao Mungu anaweza wakainua kwa ajili yao, Hao tunawaita ni malaika, angel, malaika ambao wanaishi duniani, ambao Mungu anawatuma kwa shauri moja la kuwatetea. Wako watu ambao duniani wanakuja like an angel, na Mungu anawatumia kwa ajili ya maisha ya watu. Lakini pia uko uzao wa nyoka ambao Biblia inasema hivi, tazama ninawatuma kama wanakondoo katikati ya mbwa mwitu wakali. Basi iweni na busara kama busara ya nyoka, na iweni wapole kama hua. Kwa hiyo katika maisha ya mwanadamu ya kawaida huku duniani tunakoishi, wapo watu ambao ni uzao wa nyoka, ni mbwa mwitu, na ninyi mmetumwa na maono yenu na mambo ambayo Mungu amewabariki au Mungu amewawekea kwenye maisha yenu, na unatembea katika maisha ambayo na ndoto ambazo Mungu ameziweka kwenye maisha yako, lakini ujue kwa hakika ya kwamba upo uzao wa nyoka ambao mara nyingine upo kwa ajili ya kudestroy your destiny and your future. Na kinachoweza kukuondoa kwenye mikono ya wanadamu waliokusudia kukuharibu ni haki ya Mungu. Inua mkono wako pamoja nami. Only haki ya Mungu. Na watu wengi hawajui. Kuna watu ambao mioyo yao imejaa mabaya katika kuharibu ndoto na destiny za wengine, na hawajawahi kujua duniani ya kwamba kuna haki ya Mungu ambayo haitaruhusu. Unaweza ukatumia muda mrefu na ukatumia mbinu nyingi na kazi kubwa, na ukafikiri ya kwamba utaharibu na kudestroy maisha ya watu, lakini kwa kweli haki ya Mungu inasimama katikati kuwatetea wenye haki. Na Biblia inasema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kukuhukumu utahukumu kuwa mkosa. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Isaya ya kwamba maana huu ni urithi, kwanza ni urithi na haki ya wateule wangu inayotoka kwangu mimi mwenyewe, asema Bwana wa mabwana. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunakiita haki ya Mungu. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haki ya Mungu. Na hicho ndicho ambacho kinawasaidia watu, a very innocent person. Lakini hata wale ambao kwa namna moja au nyingine amefanya mistake ya wazi katika maisha yake, lakini haki ya Mungu inamsaidia. Haleluya. Nikivikwa haki yake sina hofu mbele yake. Kwa hiyo kama kuna mistake yoyote ambayo umefanya kwenye maisha yako, ninakutangazia safari from past to peace, kwa sababu ukivikwa haki yake huna hofu mbele yake. Ipo haki ya Mungu. Kuna wengine ambao wameshindwa kujisamehe, wengine wanaishi kwenye condemnation, wanaishi kwenye hukumu, kwenye criticism, na wanaishi katika maisha ambayo kila mara wanajisikia kuwa na hatia kwa sababu ya makosa fulani fulani waliofanya kwenye maisha yao. Acha nikuambie kwamba kuna haki ya Mungu. Na mimi ninainua mikono yangu juu yako kukuambia haki ya Mungu ikapate kubadilisha maisha yako tena. Washindi wangempigia Jehova. Hallelujah. My God, my Lord. Biblia inasema habari za Daudi. Na Daudi alitawazwa kuwa mfalme. Na Sauli akakasirika, jealous, wivu wa wanadamu. Na wanadamu wana wivu wa kudestroy future ya mtu. Na hapa nazungumza from past to peace. Safari yako ya maisha ya kutoka kwenye zamani za aibu kwenda kwenye heshima zina changamoto ya kukutana na jealous, wivu wa wanadamu ambao wasingetamani ufike kwenye maono yako pale ambako Mungu amekusudia ufike. Biblia ninayosoma inaniambia baada ya Daudi kuwekwa wakfu na kutawadhwa kuwa mfalme, jealousy ya Sauli ikainuka juu yake kuharibu future yake, kuharibu destiny yake, kuharibu future yake. Na Biblia ninayosoma inaniambia Daudi akiwa katika mazingira ya kuogopa na kutetemeka, Na akiwa ameshindwa kabisa namna ya kujitetea. Na mara kadhaa Sauli ametaka kuiondoa roho ya Daudi kwa visa, kwa vita, kwa majeshi, kwa upanga, kwa fumo na kwa kila namna. Na Daudi ana destiny yake, anatoka from past kuchunga kondoo wa baba yake to peace, ambako ni kwenye kingdom, kwenye ufalme. Na maisha ya mwanadamu ndivyo yalivyo. Unatoka somewhere kwenda somewhere. Na mimi niko hapa kuzungumza juu ya life changing process. Daudi anatoka kuchunga kondoo wa baba yake, amepakwa mafuta na Samueli, anaenda kuwa mfalme wa pili wa Israeli. Anatoka porini kwenda kwenye White House. Mabibi na mabwana, maisha ya mtu hayawezi kubaki pale pale. Maisha ya mtu yana mabadiliko. Na wakati wa mabadiliko ni wakati ambako utakutana na Sauli wako somewhere. Biblia inasema ya kwamba Sauli akainuka kinyume cha Daudi. Na Sauli ni mtaabishaji anayesimama katika kublock future na destiny ya Daudi. Na roho mbaya ya kuzimu imemwingia Sauli ya kuleta mapambano ya kumrudisha kwenye maisha yake ya kawaida. Mabibi na mabwana, maisha ukishaanza kufikiri kubadilika, ujue ya kwamba akina Sauli wako wako pale kwa ajili ya kupambana na wewe. Lakini leo nakufundisha kitu kimoja tu, ipo haki ya Mungu. Yaani wewe wala usijihangaishe, wala usije ukahangaika ukalala usiku unabaki unawaza hivi hapa natokaje. Kama kuna mtu alikuwa amefanyiwa vibaya ofisini, amefanyiwa vibaya kazini, amefanyiwa vibaya kwenye jamii, amedhulumiwa haki yake, nasimama kwenye madhabahu hii kukuambia tangu leo ulale usingizi. Wako watu ambao walikuwa wanakaa mpaka wanajichoma madawa ya usingizi ili walale. Kuna watu walikuwa wanaenda mpaka wakakae baa. Huko baa ukienda hakuna mtu aliye na raha kukaa baa, anakunywa pombe huku anang'atwa mbu. Hakuna raha. Wataalamu wote wa psychology wanasema ukiona watu wote walioko baa sio starehe, wana msongo mkubwa wa mawazo na wako hapo kujiliwaza. Manake nyumbani tabu, akienda nyumbani, akitoka nyumbani, akitoka kazini kwenda nyumbani, mume au mke ni tatizo, kuna makelele nyumbani, hakuna amani. Anajiuliza aende wapi? Anaenda kukaa baa, pote mbali atang'atwa na mbu masaa mengi. Lakini si kwamba ni raha, hakuna raha. Wote walioko hapo baa wagonjwa, hawana amani, hawawezi kulala bila kunywa pombe nyingi tu. Na wakati mwingine kadiri wanavyokunywa pombe, ule ulevi unazoea kwenye miili yao. Kila mara wanasikia, wakati mwingine wanapata shida ya kushindwa kulewa. Hata wakati mwingine kiwango cha pombe ya jana leo hakiwezi kumlewesha. Ndio maana watu wanatoka kutoka kiwango cha pombe, mavodka, makonyagi, alafu wanaingia kwenye gongo, mwisho wanaingia kujichoma madawa ya kulevya, kwa sababu imekuwa ni chronic alcoholism ndani yao. Lakini si raha hata siku moja. Kila mtu anayekunywa pombe, Biblia inasema moyoni mwake ana uchungu. Hata kama haujapimwa, lakini ndani yako you have a bitterness. Unga mkono wako pamoja nami. You have a bit, you are not okay. Kwa nataka niseme kile ambacho nazungumza hapa ni haki ya Mungu ambayo inamtetea mwanadamu. Wapo watu ambao wamedhulumiwa, wengine wamesingiziwa makesi, wengine wamebandikwa makesi ya kubandikwa na wanaishi kwenye maisha tabu. Wengine wameshushiwa heshima na kuzushiwa ndani ya maisha yao. Nataka nikwambie ipo haki ya Mungu. Hallelujah. Biblia inasema hivi. Biblia inasema huyo Daudi akaenda Rama, akaenda akamtafuta Samueli, akaingia hekaluni, akamwambia Samueli, nilikuambia tu kwamba mimi naishi kwa taabu kwa sababu ya Daudi, ya Sauli. Samueli akamwambia, wala usiogope, ubaki hapa kwenye nyumba ya Bwana. Wakasimama kwenye ibada kama hii.
Biblia ninayosoma inaniambia Sauli akatuma makomando wa kijeshi, kikosi cha kwanza, wale ambao ni front, wanaosonga mbele kivita, wakaenda kumtafuta Daudi. Wakauliza, wakaambiwa yuko Rama. Wakaenda mpaka Rama. Walipofika Rama, Biblia ninayosoma inaniambia wakaanza kutafuta mahali ambako wanaabudia Daudi pamoja na Samueli. Wakiwa njiani kufika tu kwenye mlango, walipoingia karibu na hiyo anga, Biblia inasema wale maaskari wapiganaji, majemedari wa vita, waliobeba silaha za vita na magari ya vita, walipofika mbele ya Daudi jirani, kabla ya kuingia ndani, wakaanza kutabiri na kunena, wakaanza kupiga kelele, wakasema kwa sauti kubwa, Daudi ni mfalme, Daudi ni mfalme, uishi milele mfalme, uishi milele mfalme. Wakiangaliwa wamevaa kwa nje, wamevaa uniform za majeshi ya Sauli, kwa ndani, ndani yao haki ya Mungu. My God, my Lord, my God. Haki ya Mungu imekutana nao. Kwa sababu Daudi, he is very, very innocent person. Na Sauli amesimama na jealousy yake kumharibu. Na walipofika wakakutana na haki ya Mungu. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake, nikiitwa hukumuni. Ay, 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 ay. Hallelujah. Biblia inasema walipofika hapo wakaanza kutabiri, wakaanza kunena, rika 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 rika, Daudi ni mfalme, Daudi ni mfalme, Daudi aishi milele, Daudi ni mfalme. Wanainama, wanasujudia. Hey, watu wote wanashangaa, hawa hawakutumwa na Sauli, mbona wamefika hapa ghafla wamebadilika? Ni nguvu ya haki ya Mungu iliyoko duniani. My God, my Lord. Wama kuna wateule hapa wangempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya haki ya Mungu iliyoko duniani. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Kila ulimi utakaoinuka juu yako kuhukumu, utahukumu kuwa mkosa. Huu ni urithi wa watumishi wangu na haki yao inayotoka kwangu, asema Bwana wa mabwana. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Daudi akasimama hivi anashangaa, wakaja wakasujudia. Sauli anasubiri kichwa, akapelekewa message ya kwamba wale uliowatuma walipokuwa tu wanaingia karibu na eneo la hilo kanisa, hapo walipokuwa Daudi na Samueli, wote wameanza kunena kwa lugha na wametabiri, na mpaka sasa ni makamasi na mafua na machozi na jasho, wanaendelea kutabiri ya kwamba Daudi ni mfalme, Daudi ni mfalme. Sema no, they are not serious. Akachukua wale wauaji namba 2, akawapiga bangi inayoeleweka. Akamwambia nendeni muhakikishe mnaniletea kichwa cha Daudi hapa, pamoja na bangi zao. Walipofika wamenuia, wamekoki pale, wamelipua lipua huko barabarani, watu wote wanakimbia, wanajua hivi vita vya leo ni vya ajabu. Walipofika pale na vifaru vyao, nao wakakutana na haki ya Mungu. Haleluya! Wakaanza kunena wote kwa pamoja, rika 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 rika, Daudi ni mfalme, Daudi ni mfalme, Daudi ni mfalme, hana hatia, Daudi ni mfalme, Sauli Bwana amekukataa. Wakaanza kunena kwa lugha, wakaungana, kikaingia group namba 2, wakaungana pale. Akasema no, they are not serious, nitafutieni wale wanaokula nyama ya mtu ikiwa mbichi, wauaji, makomando wa mafia. Hivi unajua mwanadamu akaanza kuhangaika na maisha yako. Hivi unajua kuna watu ambao hapa business yao mpaka wana kiatu cha pili, na kila mara wakijiangalia namna walivyo maskini kwa sababu ya kuhangaika na maisha ya watu, ndio hasira zinawapanda. Acha nihubiri leo niwaambie, wamefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hawajapata kitu na hawatapata kitu kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Biblia inasema Sauli akasema they are not serious.
Ngoja nitume majeshi mengine, group number 3. Akapeleka wale makomando wazamiaji wanaoua kwa mkono bila silaha, jeshi lake la mwisho. Nao wakaondoka pale, wakafika mjini, wana hasira, pua zao zinanusa damu ya Daudi kama mbwa, kikosi cha mbwa. Pita mjini, sema mahali alipo Daudi hata salia. Nao wakaenda wakafika Sinza, wakauliza hilo kanisa li wapi? Kijitonyama iko kwa hivi. Hao hao mpaka sayansi. Walipofika sayansi wakaanzia hapo. Ri, Daudi ni mfalme, Daudi ni mfalme, Daudi ni mfalme. Kwa nini? Wamekutana na haki ya Mungu inayofuka kwenye nchi. Walipotoka mpaka pale walipofika, kuna siri kubwa ya ground. Biblia inasema najua mteteaji wangu yu hai na hatimaye atasimama, atasimama juu ya nchi. Baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi na pasipo mwili huu, mimi nafsi yangu nitamuona Bwana, wala si mwingine, maana najua mteteaji wangu yu hai, naye atasimama juu ya nchi. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa? Atasimama juu ya nchi. Kwa hiyo walivyokanyaga around the corner, karibu na hiyo nchi ambayo miguu ya Mungu wa haki na haki ya Mungu imesimama, haki ya Mungu ikabadilisha mpango wa mauti katika maisha yao, na wakaanza kunena kwa upya. Punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Walipofika mbele ya Daudi wakaungana, zikapatikana fellowship tatu zimetoka the same day kwenye nyumba ya Sauli, lakini wamekuja kivingine. Ay. Wakabaki wanaomba. Yaani wale waliotoka kuja kuua wamefika, wamekutana na haki ya Mungu, wameanza kunena pale, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tunamweka wakfu Daudi na awe mfalme. Asante Mungu, umetupa mfalme kijana, uweza wa Bwana na uweza wa kifalme huko mabegani mwake. Rika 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 rika. Sasa majeshi yakishasema, yale makomando wa makomando na wakuu wa majeshi na maofisa wa kijeshi wakishasema huyu ni president, who else? Nani mwingine anayeweza kubadilisha oda ya kijeshi? Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova makofi ya shangwe. Dola likapiga saluti. Kwa hiyo wanapita mbele ya Daudi kwa saluti tu, ni wanaangusha saluti, wanazunguka, pambio zinapigwa, wanazingira hapo kama mdumange wa Wasambaa, saluti. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Sauli anasubiri watu warudi. Alipokuwa anasubiri akakuta hakuna anayerudi. Akauliza, mbona hawarudi? Anasema hao wameungana tena mara ya tatu. Akasema they are not serious. I will go myself. Taenda mwenyewe. Nataka nikwambie namna ambavyo from your past to peace utakutana na watu ambao mikono yao haitaki uende, lakini ahimidiwe Mungu, unavalishwa four wheel ya kuendelea mbele. Nguvu ya kusonga mbele ni haki ya Jehova, na haki ya Mungu itakuvusha kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanaosema kwa haki ya Mungu ninavuka hapa? Kwa akili zako huvuki, kwa majeshi huvuki, kwa uwezo wako huvuki, lakini kwa haki ya Mungu unavuka na zaidi ya kuvuka. Washindi wangenisaidia kumpigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya! Kwenye hiyo ofisi unayoomba kazi, kwenye mambo ambayo unategemea abadilishe maisha yako, programu ulizonazo, mambo unayotarajia, inawezekana kwa akili zako na watu unaowafikiri wasiweze kukusaidia, lakini kwa haki ya Mungu you will be there. You will be there. Utakuwa pale na watashangaa. Hata sio jukumu la anayetaka, Huyo mkurugenzi wa shirika au bosi wako atake asitake. Hata Mungu alijua kuingia kwa Daudi ikulu Sauli hataki, lakini mbingu zikiwa zimetaka, hakuna jambo linalozuiliwa na mwanadamu. Ungeinua mkono wako tena, ungempigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya! Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie from past to peace. From past to peace. From past to peace. Na mimi nawaambia unatoka mahali ambako ni paibu na utafika mahali pa heshima. No one can stop you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Biblia inasema Sauli akasema, huu ujinga huu, ni nani ambaye anaweza kunisaliti? Nikifika na napambana na hao wote, mimi ndio ni jemedari wa vita na ndiye nayetoa oda, ni mkuu wa majeshi, amiri mkuu wa majeshi. Akainua upanga wake. Na Daudi na Sauli alikuwa ni shujaa mpiganaji wa vita, na akaamua kumfuatilia Daudi pale alipo. Biblia inasema alipofika, yeye hakufika sayansi, alifika Mwenge. Anaitafuta Kijitonyama, Mwenge, anatokea Lugalo jeshini. Alipofika Mwenge, Biblia inasema akaanza pale pale akakutana na haki ya Mungu. Biblia inasema haki yako itakutangulia. Kabla hujafika kwenye hiyo ofisi, haki yako ilishafika mapema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema akaanza kutabiri kule kama mwenda wazimu. Daudi ndiye mfalme. Sasa ukishasikia mwenye mamlaka, mwenye nchi, mfalme ameanza kusemea kule Mwenge, ametoka tu Lugalo, kakutana na upako hapo Mwenge, anaitafuta Kijitonyama kwa Samueli hapo Rama. Biblia inasema akaanza kusema Daudi ndiye mfalme, rika ri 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 ri. Daudi ndiye mfalme. Alafu Biblia inasema yeye hakutabiri akiwa anacheka, alikuwa analia, oh, yeleui wakana wasoro Daudi nywe manji na mkochi na mkochi. Nataka niwaambie, akaanzia hapo ni yowe, anapiga kelele, anapiga kelele, makamasi anamtoka, mafua yamejaa kifuani, machozi yanamtoka. Akafika mahali mavazi ya kifalme yakawa yamemlemea. Alipofika kwenye miguu ya Daudi na Samueli, akavua na nguo, akasema na nguo za kifalme avae yeye. Halafu akamwacha hapo mfalme yuko uchi mchana kutwa usiku kucha. Haki ya Bwana. Wako wapi watu washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Inua mkono wako, nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie haki ya Mungu, waambie tena haki ya Mungu, waambie watu wanne watano haki ya Mungu. Tena nawaambia, mwambie tena haki ya Mungu, alafu piga makofi Yesu asikie. Haleluya! Hayo makofi hayatoshi, pigie Jehova vigelegele. Mabibi na mabwana, hiyo ni haki na urithi unaotoka kwa Bwana wa mabwana juu ya wateule wa Bwana. Sio habari ya wao kutaka, watake wasitake, wewe utakuwa a better you in the name of Jesus. You are going to be a better you. You are going to be a better you. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema naenda kuwa mimi katika jina la Yesu? Kama Mungu amekupangia ufalme, ufalme uko juu yako, na itokee hivyo na iwe hivyo. Pigie Jehova makofi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya! Ninaiona haki ya Mungu juu ya maisha yako. Ninaiona haki ya Mungu kwenye familia yenu. Mmedhulumiwa miaka mingi na mapepo, mmeteswa kwenye maisha yenu ya kawaida, lakini ahimidiwe Jehova, maana kuna haki ya Mungu kwenye maisha yenu. Na Mungu wa majeshi aliyesimama na haki wakati wa Daudi, na asimame na haki kwenye maisha yako. Ungempigia tena Jehova makofi ya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, pigie Jehova vigelegele. Haleluya! Ninachokijua ya kwamba pamoja na hila yote ya Sauli hakuweza kuzuia Daudi kuwa mfalme. Si tu kwamba alikuwa mfalme, mbingu ziliapa ya kwamba katika kiti cha enzi Kwa kadiri ya mbingu na nchi zidumupo, na hata baada ya mbingu kuisha, milele na milele hatakosekana mtu ambaye ataketi kwenye kiti changu cha enzi kutoka katika nyumba ya Daudi. Na ndiyo maana Yesu Kristo ni wa kabila la Yuda, wa milele na milele. Na mimi ninawaambia hivi leo, wanaosubiri kuharibu destiny yako, haitaharibiwa kama aishivyo Bwana wa mabwana. Nawe utakuwa na viti, na kile ambacho utakifanya sio kwa kizazi hiki, vitakwenda vizazi milele na milele. Wako wapi watu hapa ambao wanasema milele na milele? Hayayayaya, nasema haki ya Mungu. Wako wapi watu wa haki ya Mungu hapa wanaosema haki? Piga kelele, sema haki ya Mungu. Piga tena kelele, sema haki ya Mungu. Biblia inasema hivi, yupo mwanamke alifumaniwa. Nimesoma hilo andiko. Wakamkuta kwenye fumanizi, ni Mafarisayo, ni Masadukayo, wakambeba mzobe mzobe. Kama alikuwa amevaa nguo mimi sijui, kama walimbeba uchi wa nyama wakampitisha mjini kwa aibu. Shangazi zake wapo, ndugu zake wapo, pengine na mume wake yupo. Akaibishwa kwenye society mpaka mbele za Yesu. Alafu akambwaga miguuni pake. Wakamwambia Jesus, Yesu, kwa sheria ya Musa, kwa Torati ya Musa imeandikwa, mwanamke kama huyu apigwe na mawe mpaka afe. Wewe unasemaje? Yesu akainama akawaangalia, ni waandishi wa sheria, ni wanasheria, majaji wa sheria. Akawaangalia, ni Mafarisayo na Masadukayo, ni watu wakuu wa dini, wamevaa Torati kwenye shingo zao. Namna ya kumtetea huyu mwanamke Yesu hana. Akainama chini, akaandika kwenye ardhi kwa kidole chake. Akaandika. Yuko hekaluni kama mchungaji Kimaro anavyohubiri hapa, wamemwendea na wakamkuta yuko anafundisha, wamemleta mwanamke, yeye mwenyewe akachukua kidole chake akajiinamisha chini, akaanza kuandika kwenye ardhi. Alichokiandika hakuna mtheolojia anayejua mpaka leo. Akainama akaandika kwa muda, lakini alikuwa anaandika kwa kidole chake kwenye ardhi. Katika kitabu cha nabii, kitabu cha Ayubu inasema, najua mteteaji wangu yu hai na hatimaye atasimama juu ya nchi. Na Yesu akainua kidole chake akaandika juu ya nchi, katika ardhi akaandika. Anaandika kwa kidole, si kwa kijiti, si kwa kalamu, si kwa fimbo, si kwa chuma, si kwa nondo, kwa kidole chake mwenyewe akaandika kwenye nchi, kwenye ardhi akaandika. Na wakati anaandika kwenye ardhi, huyo mwanamke amekaa na washitaki wake wamekaa pembeni yake. Yesu akainuka akawaambia, asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kumpiga huyu mwanamke kwa mawe. Akainama tena akaendelea kuandika mara ya pili, akaandika na kidole chake. Anafumua tu ardhi, anafumua tu, anaandika tu, anafumua kwenye ardhi, anafumua tu, anaandika tu, anafumua huku kwenye ardhi. Anachokiandika wale hawawezi kusoma, lakini yeye anafukua, kwa sababu haki ya huyu mama haiwezi kupatikana kwa wanasheria, haipatikani kwa Torati ya Musa. Hila iliyotumika, wamemleta mwanamke peke yake, au kisema amefumaniwa, wakati hakuna anayefumaniwa bila mwanaume. Wamemleta hapo kwa hila ya wanadamu, lakini mazingira yalivyo, Hakuna namna ambavyo anaweza akaondoka kwenye mikono ya hatia ya mawe. Na Yesu alijua namna walivyojipanga. Hakuna haki yoyote inayoweza kumuondoa huyu mama hapa asife na mawe, isipokuwa ile haki ya Mungu inayotoka mbele za Bwana wa mabwana ya kumwokoa mwanadamu. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Na ndipo sababu Biblia inasema akawa anaburuta ardhini, anaburuta na kidole chake, anaburuta. Hivi mnaona hapa anavyoburuta hapa chini panatoka vumbi. Si mnaona ile vumbi hapa? Kadiri anavyoandika vumbi linatokea hapa. Kadiri anavyoandika vumbi linatokea hapa. Kadiri anavyoandika vumbi linatokea kwenye ardhi. Na ile vumbi ni sawasawa na neno la Bwana linalosema haki yako itachipuka katika ardhi. My God, my Lord, my, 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 my. Haikupatikana haki katika Torati ya Musa, haikupatikana haki kwa wakuu wa makuhani, haikupatikana haki kwa wanadamu. Hapakuwa na mlango wa haki mahali popote. Mimi sijui kama ulishawahi kutengenezewa kashfa. Kama hujatengenezewa kashfa maishani mwako, uombe sala ya Baba yetu uliye mbinguni, usitutie majaribuni, utuokoe na yule mwovu. Kila siku uombe Mungu akusaidie. Sisi wengine ni makroniki, tulitengenezewa kashfa sokoni, soko la Kariakoo la Afrika Mashariki na Kati. Anayeingia ana habari, anayetoka ana habari. Chafuliwa mahali popote, usichafuliwe sokoni. Mimi nilichafuliwa soko la Kariakoo, na wale walionichafua wanaisikia sauti mubashara. Nimechafuliwa vibaya na wanadamu. Lakini ahimidiwe Jehova. Yesu aliandika kwenye ardhi mara mbili kwa kidole chake mwenyewe juu ya haki ya Mungu inayopatikana katika maisha ya mwanadamu. Sijui kama naongea na watu wangapi hapa ambao wananielewa sawa sawa. Mabibi na mabwana, acha nihubiri kwa dakika hizi chache. Acha niseme hivi leo, kile kidole cha Yesu kilichoandika kwenye ardhi na kiandike kila mahali ambapo unasimama, popote ambako unasimama, iwe ni nyumbani, iwe ni kazini, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye familia yenu, acha hicho kidole cha Jehova kiandike kwenye ardhi ambayo unasimama. Wako wapi washindi hapa wanaonielewa sawa sawa? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie kuna kidole cha Yesu, kuna kidole cha Yesu. Kama vidole vya wanadamu vitakutengenezea kashfa, vitakutengenezea hukumu, kipo kidole. Wako wapi washindi hapa? Inua mkono wako, piga makofi, Yesu asikie. Kipo kidole, na kijua kidole kimoja ambacho kilinama mara mbili juu ya nchi. Hatimaye mteteaji wangu yu hai, na hatimaye atasimama juu ya nchi. Mabibi na mabwana, juu ya nchi, kwenye ardhi, Bwana Yesu naandike, itokee vumbi ya haki yako. Wako wapi watu ambao wanasema itatokea vumbi? Ngoja nikutabirie jioni ya leo, niseme Jehova ataandika kwenye ardhi mahali uliposimama, na vumbi ya haki yako itatimka kama kimbunga. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa hapa? Hayo makofi hayatoshi, piga Yesu asikie. Haleluya. Sijui kama kuna watu wamewahi kwenda Manyara, wakaenda maeneo ya tambarare kama huko Tabora, maeneo ya tambarare kama maeneo ya Dodoma, ambako kuna vumbi linatimka. Unaona hilo vumbi linatimka, hauoni kule mbele, unachokiona ni vumbi kubwa kabisa linatimka. Na mimi ninawaambia, Yesu alitimua vumbi la haki la yule mwanamke. Hiyo haki ikatimka na ikavuka na ikaenda mbele za washitaki, na washitaki wakafunga macho yao wakaondoka mbele za huyo mwanamke. Nasema haki yako na itimke kama vumbi. Wako wapi watu ambao wanapokea hapa? Ninasimama kwenye madhabahu hii na watangazia wote mpaka kule, haki yako na itimue kama vumbi, na itimuke kama vumbi.
Watesi wako hawatasimama mbele ya hicho kimbunga cha haki yako. Wanaokuchukia hawatasimama mbele ya hilo vumbi. Wako wapi washindi hapa ambao wanaelewa sawa sawa? Hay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 a. Inua mkono wako, piga makofi ya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie vumbi la haki yako, vumbi la haki yako, kivumbi cha haki yako. Pale ambapo wanasimama kukuharibu, wanaposimama kuangusha maisha yako, acha ijulikane hivi leo ya kwamba vumbi la haki yako. Haleluya! Pigie Jehova makofi ya shangwe. Hayayayayayayaya. Kama Yesu aliinama akaandika kwenye ardhi, na mimi naandika kwenye ardhi jioni ya leo, haki yako ipo, heshima yako ipo, neema yako ipo, destiny yako ipo, from past to peace. Wako wapi wanaopokea? Nasema tena pokea, nasema tena pokea. Piga makofi ya shangwe. Woo! Hallelujah! Kama haki yako haikupatikana mahakamani, itatoka kwenye ardhi. Kama haki yako haikupatikana kwa mkuu wako wa kazi, ardhi itatoa haki. Ardhi, na mimi ninasema na ardhi yako, ardhi itatoa haki. My God, my Lord, aliinama mwenyewe. Ngoja nikwambie, kivumbi cha haki yako, kimbunga kitakachotimka cha haki yako hakikuanzishwa na mwanadamu, kimetoka kwenye kidole cha Yesu aliyechokonoa ardhi akaivuruga. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Na mimi ninawaambia, wala hasara haitazuia haki yako, wala balaa haitazuia haki yako, wala mikosi haitazuia haki yako. Wako wapi wanaopokea haki itokayo kwa Bwana? Pokea tena, pokea tena. Piga makofi ya shangwe. Watikise watu wanne watano, waambie haki ya Mungu, haki ya Mungu, haki ya Mungu, haki ya Mungu, haki ya Mungu. Haleluya! Kama mashariki haikuweza kutoa haki yako, kama magharibi wamejitahidi kuzuia, kama kusini wamejitahidi kuzuia, kama kaskazini wamezuia, kama hata wamezuia mbingu, kwenye ardhi kidole cha Yesu kitafukua, kitafukua hiyo haki. Mabibi na mabwana, na waijua haki ya Mordekai ambayo mfalme alipoletewa matari, alipoletewa muziki hakuweza kulala. Na ijua haki ya Danieli ambayo wafalme walikosa usingizi. Kitimtimu cha haki yako. Wako wapi watu ambao wanasema nakiona kitimtimu cha haki? Wako wapi washindi hapa? Wangepiga makofi Yesu asikie. Haleluya. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Nasimama kwenye madhabahu hii, nasema pokea neema ya Bwana tena. Nasema pokea neema ya Bwana. Haki ya Mungu na ije juu yako. Haki ya Mungu na ije juu yako. Halafu piga makofi Yesu asikie. Haleluya. Haki ya Mungu. Ukiniona ninaimba ni haki ya Mungu. Ukiniona ninahubiri ni haki ya Mungu. Ukiniona nina furaha, si kwamba kuna wanaotaka niwe na furaha, ni haki ya Mungu. Ukiona una drive your car, ukiona una nyumba, ukiona una cheo, si kwamba kuna watu wanataka, haki ya Mungu. Wako wapi watu wanaosema haki ya Mungu? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie haki ya Mungu. Hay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 a. Mabibi na mabwana, kile kidole cha Yesu, kile kidole cha Yesu, kile kidole kilichochimba haki iliyofukiwa. Na mimi ninasimama mbele za Bwana, haki yako iliyofukiwa, kidole cha Yesu kinafukua. Hatumii chepe, hatumii sururu, ni kwa kidole. Sijui kama naongea na watu wangapi hapa ambao wananielewa jioni ya leo. Nasema kidole cha Yesu. Kuna watu ambao wamefukiwa kwenye makaburi, wameabiziwa na sanda, Wamefungwa na vitambaa vyeusi, wamefungiwa riziki. Yesu hatatumia sururu wala jembe, kidole chake, kidole chake. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Nasema kidole chake, na itoke haki, na itoke vumbi la haki. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Vumbi la haki ya Mungu likapanda katikati ya wale watu. Wamekaa pale, wanaona vumbi la haki linapanda. Wamebeba mawe, wanaona vumbi la haki linapanda. Huyu wa kwanza jemedari mkuu akatupa jiwe akaondoka. Wa pili akatupa jiwe akaondoka. Watatu akatupa jiwe akaondoka. Wakaanza kuanzia aliyekuwa mzee mpaka aliyekuwa kijana wao, wa mwanzo mpaka aliyekuwa wa mwisho. Yesu akamuuliza mwanamke, wako wapi washitaki wako? Akamwambia hawapo. Na mimi nataka nikwambie, saa inakuja na saa ipo, washitaki wako hawatakuwepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale wa kushtakio hawatasimama mbele ya vumbi la pigie Jehova makofi ya shangwe. Mbele ya vumbi la haki hawatasimama. Haleluya! Mbele ya vumbi la haki yako iliyofukuliwa kutoka ardhini, ambayo imetoka kwenye ardhi, haitazuiliwa na mwanadamu, haitazuiliwa na mapepo, haitazuiliwa na hekima ya watu, haitazuiliwa na hila. Kuna miwanadamu ina hila kwenye mioyo yao. Wapo watu ambao wana hila kwenye mioyo yao, lakini hila yao, wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Nasema hila yao haitazuia mbingu za mbingu kuachilia haki juu yako. Oh! Ni kidole cha Yesu, Mchungaji Kalipi, ni kidole cha Yesu kama sosi iliyochokonoa ikasababisha vumbi la haki likatoka kwenye ardhi kwa ajili ya mtu mmoja aliyekuwa amehukumiwa kufa, aliyekuwa afe, aishe, amalizike. Kidole cha Yesu kikaiambia nchi, na itoe haki, mteteaji wangu yu hai, hatimaye atasimama juu ya nchi. Na mimi ninawaambia, popote mtakaposimama, haki yako itachipuka. Kwenye biashara, haki yako itachipuka. Kwenye kazi ya mikono yako, haki yako itachipuka. Kwenye kazi na biashara, haki yako itachipuka. Mpigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya! Hayo makofi hayatoshi, piga tena Yesu asikie. Piga vigelegele vya shangwe. Haleluya, haleluya! Wako wapi washindi hapa wanaosema from past to peace, nobody can stop you? Kama Sauli alisimama akanena akamtabiria Daudi, na mimi nataka nikwambie, maadui zako acha siku moja wakutabirie kwa jina la Yesu Kristo. Acha wanene kwa vinywa vyao, acha waseme ya kwamba wewe Bwana amekuinua. Wako wapi washindi wanaonielewa? Pigie Jehova vigelegele, acha ijulikane ya kwamba Bwana amekutetea na haki yako, haki yako kwenye ardhi ambayo Mungu amesimama, kwenye ardhi ambayo miguu yako imesimama, umepewa kwa jina la Yesu. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako umepewa. Kwa nini? Chini ya miguu yako kuna vumbi la haki yako linainuka kwa jina la Yesu na linapanda. Sijui kama nazungumza na watu wangapi hapa ambao wananielewa sawa sawa. Nasema kwenye hiyo miguu yako vumbi la haki yako linachipuka kwa upya. Mpigie Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Ninaona vumbi linapanda, ninaona haki yako inapanda. Yeye aliyeandika kwenye ardhi ameandika, na yaliyoandikwa yameandikwa. Piga makofi Yesu asikie. Haleluya!
Yaliyoandikwa yameandikwa. Na mimi ninatabiri kwenye madhabahu hii, ikiwa haki yako imezuiliwa ofisini, imezuiliwa kwenye mafaili, haki yako ilizuiliwa na mizimu ya ukoo, haki yako ilizuiliwa hata kabla hujazaliwa, haki yako imezuiliwa na mapepo na wachawi na wenye choyo, haki yako ilizuiliwa mahali fulani, ninaiambia ardhi hivi leo, haki ya mtu huyu na itoke kwenye nchi hapo alipokanyaga. Acha ardhi hii itoe haki yako. Wanaopokea, nasema tena pokea, nasema tena pokea. Halafu piga makofi Yesu asikie. Haleluya! Acha watu watakuuliza, hivi ulivyokuwa na ile kesi, ulivyokuwa umeshaharibikiwa, ulivyokuwa huko hivi na hivi, hivi ni kitu gani kimetokea mpaka kumekuwa na life changing kiasi hichi kwenye maisha yako? Waambie haki zote zilifungwa ila cha kidole cha Yesu. Kile kidole cha Yesu ambacho kiliandika hakikuzuiliwa. Ndipo Yesu akamwambia, washitaki wako wako wapi? Akaambia hawapo. Yesu akamwambia, hata mimi sikuhukumu, enenda zako na usitende dhambi tena. Hayo makofi hayatoshi, pigie Jehova. Haleluya! Haki, haki, haki. Ninawaomba leo mnapoondoka, unapotembea chini ya miguu yako na haki yako ipo hapo, imeandikwa, imeandikwa haki yako. Kwenye ofisi unayoingia, hata kama ina resistance kiasi gani, kwenye miguu yako kuna haki yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Wako wapi wanaopokea hiyo haki na neema? Nasema tena pokea, nasema tena pokea. Haleluya! Haki yako, haki yako itakufuata popote unapokwenda. Haki yako itakufuata. Wako wapi watu wanaosema haki yangu itanifuata? Itakufuata popote unapokwenda, popote unapokwenda. Mabibi na mabwana, yule mwanamke aliyekuwa afe, aliyekuwa ahukumiwe, ambaye torati ya Musa ilikuwa haina huruma juu yake, ambaye waandishi na mafarisayo walikuwa hawana huruma juu yake, ilitoka haki kwenye ardhi. Na mimi nasema Mungu wa neema achipushe haki yako kwenye ardhi, mahali ambako unaenda, mahali ambako unasimama, hiyo haki ikachipuke kwenye ardhi. Vumbi utakalokuwa unalitoa sio vumbi la kawaida, sio la uchafu, ni vumbi la haki, litatoka chini ya miguu yako, na watesi wako hawatasimama mbele ya hiyo haki ambayo Bwana ametabiri. Lekaipoanda kurokidhuli. Wako wapi washindi hapa ambao wanalielewa sawa sawa? Acha ardhi itoe vumbi la haki. Kuna mahali ng'ombe wanaweza wakapita makwato kwato ya ng'ombe pakatimka vumbi. Kuna mahali panaweza pakapita punda au wanyama au kuku au chochote pakatimka vumbi. Sio hilo nalozungumzia, ni vumbi la kidole cha Yesu alipokwarua ardhi, akakwangua ardhi iliyochimbiwa haki, ardhi iliyochimbiwa haki ikatokea. Na mimi nasema haki yako iliyochimbiwa na itokeze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nasema na itokeze tena, halafu piga makofi Yesu asikie. Haleluya! Hayo makofi hayatoshi. Haki yako itatoka ardhini, haki yako itatoka. Acha ardhi itoe, acha nchi itoe, acha kidole cha Yesu kilichoandika. Kuna vidole vya watu vimesaini, kuna vidole vya watu vimekuandikia barua, kuna vidole vya watu vimegonga na muhuri. Hivyo ni vidole vya watu. Kuna vidole vya watu vimeshona irizi, hivyo ni vidole vya watu. Kuna vidole vya watu vimeandika kwenye kompyuta, kwenye maintaneti kukuchafua, hivyo ni vidole vya Yesu, vya watu. Kwenye madhabahu hii ninasema na kitokee kidole cha Yesu. Wako wapi watu wanaosema Kidole cha Yesu, kidole cha Yesu. Haijalishi barua umeandikiwa, haijalishi mafaili yaliyochafuliwa na vidole vya wanadamu, kuna kidole cha Yesu na kionekane kwenye maisha yako. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Jehova. Nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie hapo ulipofika ni vidole vya wanadamu. Waliokufitini kazini, vidole vya watu. Waliohangaika na wewe, vidole vya watu. Walioshona mairizi, vidole vya watu. Walioandika barua chafu, vidole vya watu. Waliopiga mihuri, vidole vya watu. Kuna kidole cha Yesu. Oh! Bosi wako sio final say wako. Adui yako sio final say wako. Final say, msemaji wa mwisho, kidole cha Yesu, kidole cha Yesu, kidole cha Yesu. Wako wapi watu wanaoweza kuinua mikono yao? Pigie Jehova makofi yanayoeleweka. Nasema kidole. Wako wapi washindi hapa? Piga Yesu asikie. Haleluya. Kwa hila ya wanadamu, kwa hila ya watu, wapo waliosaini ukafukuzwa kazi. Wapo waliosaini ukafanyiwa kesi. Wako waliosaini ukafunguliwa mashtaka. Vipo vidole vya wanadamu. Wale waliomleta walimleta na vidole, wakamvua nguo kwa vidole, wakampitisha barabarani kwa vidole, wakabeba mawe kwa vidole, wakasahau vidole vyao ni vya wanadamu. Kipo kidole cha Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. My God, my Lord. Kama waliondoka mbele za yule mwanamke, na waambia hivi leo, kidole cha Jehova kiwaondoe watesi wako na wataabishaji wako mbele yako. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Wangepiga makofi. Nisaidie kuwatikisa tena watu wanne watano, waambie kuna kidole cha Yesu. Ni kweli umejeruhiwa na vidole vya wanadamu. Ni kweli wamekuchafua kwa vidole vyao. Ni kweli wamekusingizia kwa vidole vyao. Ni kweli wamefanya maamuzi mabaya juu yako kwa vidole vyao, lakini kimebakia kidole kimoja. Wako wapi watu ambao wanaweza wakainua mikono yao pamoja nami? Sema hivi kwa kidole cha Yesu, sema hivi kwa kidole cha Yesu, itaandikwa haki yako, itaandikwa baraka zako, na iandikwe neema yako, na iandikwe furaha yako, na iandikwe heshima yako, na iandikwe baraka zako. Pokea. Haleluya. Ninaachilia kidole cha Yesu kwenye ofisi yako. Sema ameni kubwa. Naachilia kidole cha Yesu kwenye ofisi yako. Naachilia kidole cha Yesu kwenye familia yako. Naachilia kidole cha Yesu kazini kwako. Kwenye faili lako la siri, kidole cha Yesu. Kwenye maisha yako ya kawaida, kidole cha Yesu. Kwa watoto wako, kidole cha Yesu. Kwenye shamba lako, kidole cha Yesu. Kwenye mahali unafanya kazi, kidole cha Yesu. Halafu inua mikono yako, piga kelele, sema kidole cha Yesu, kidole cha Jehova. Haleluya. Haya. Nasema nalitokee vumbi, nalitokee vumbi kwenye ardhi. Acha ardhi ikatoe vumbi la haki. Lekaterindelekia kidhuli cha finya, kidhuli cha haki, na kuche kidhuli. Haleluya. Piga makofi Yesu asikie. Haleluya. Namaliza kwa kusema kuna watu walikuwa wameshafanyiwa kila hila na wanadamu, na alikuwa ameshaona sasa, my God, I have no future. There is no future. Kwa kidole cha Yesu, future yako imeandikwa kwa upya. Future yako imeandikwa. Wako wapi wanaopokea hatima yao tena? Pokea tena. Nasema tena, pokea. Alafu piga makofi ya shangwe. Haleluya. Kuna vumbi kuone kidhuli. Kama mahali popote haki yako haitokei, mbingu zitahakikisha kwa kidole cha Yesu, ardhi itatoa. Ardhi itatoa. Ardhi itatoa. Ardhi itatoa. Maana hatimaye ninajua Mteteaji wangu yu hai, naye atasimama juu ya nchi. Baada ya ngozi yako kuharibiwa na baada ya kila uchafu, yeye atasimama juu ya nchi. Woo! Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, Bwana Mungu wa majeshi na asimame juu ya nchi. Haki yako isimame juu ya nchi. Kidole cha Bwana kiandike juu ya nchi, na itokee vumbi la haki yako lichipuke kwenye ardhi. Wote watesi wako na waone kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hallelujah. Unajua kilichotokea wakati wa Sauli na majeshi yake, walipokuja karibu na eneo alilokuwa Daudi, walikuta vumbi la haki. Walipoingia kwenye vumbi ni kama wameingia kwenye ubatizo wa maji mengi. Woo! Walipoingia ndani ya ubatizo wa maji mengi, walipoingia ndani wakabatizwa na haki ya Mungu, wakaanza kusema Daudi ni mfalme, Daudi ni mfalme. Na mimi nasema ofisini kwako mpaka juu ya paa, haki ya Mungu. Kila mahali haki ya Mungu. Kwenye nyumba yenu haki ya Mungu. Kwenye ukoo wenu haki ya Mungu. Kila mahali haki. Halafu inua mkono wako, piga makofi ya shangwe. Hallelujah. My time is over. Muda wangu umeisha, hata nimeongeza na dakika nyingi tu kwa sababu ya haki ya Mungu. Kwa haki ya radio na muda wa ibada umeisha. Kwa haki ya utaratibu ya ibada dakika 20 zile, lakini kwa haki ya Mungu zimeongezeka 21. Simama pale ulipo, nataka kuomba pamoja nawe. Nataka niombe na nashuhudiwa ndani kwa dakika hizi chache. Watu wachache ambao wamepita kila mara kwenye mapito magumu ya haki zao, si za mishahara, si za transfer, sio za kupandishwa vyeo, sijui wamepita mahali pagumu pa haki yao. Umekopa haki yako ya mtaji imefia kwenye maduka, umepoteza haki several times, na umepita kwenye kipindi cha watesi na maadui. Come forward please, ingia mbele za Bwana. Nataka kuomba kwa dakika chache na watu wachache hawa walioko hapa na wanaotusikia kwa njia ya radio, wanaotufuatilia kwa YouTube dunia nzima, na ijulikane hivi leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nataka uje hapa mbele, from past to peace, from past to peace. Lakini kuna watu ambao kila wakitaka kufanya kitu, ma enemies wameinuka na wamekuwa ma obstacles. Don't worry, kama Daudi alishinda na wewe utashinda. Kama Daudi alikuwa mfalme na wewe utakuwa mfalme. You are going to become a better you in the name of Jesus. Inua mkono wako juu, rudia maneno haya pamoja nami, funga macho yako, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako, ninaungama na kutubu. Yamkini nimekutenda dhambi. Wewe ni Mungu mwenye rehema. Ninasimama mbele za uso wako, na ijulikane hivi leo ya kwamba haki yangu ipo kama ulivyosema, kila mahali nitakaposimama na kukanyaga kwa miguu yangu, kila mahali nitakaposimama na kukanyaga kwa miguu yangu patakuwa pangu. Umesema hii ni haki. Tena umesema kwa kinywa cha nabii Isaya, kila silaha itakayoinuka juu yangu haitafanikiwa. Kila ulimi unaonihukumu nitahukumu kuwa mkosa. Hii ni haki yako na haki inayotoka kwako na kwenye urithi wako na urithi wangu. Baba, ninasimama hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye ardhi ninayosimama na itoke haki yangu. Wewe uliyemtetea Daudi na unitetee, uliyemtetea mtumishi wako na unitetee, uliyekitengemeza kiti cha ufalme cha Daudi na ukanitengemeze. Kwa haki yako e Bwana, kwa haki yako Jehova, kwa haki ya Mungu kwenye maisha yangu hivi leo. Ninajua sina haki itoshayo, ninajua sina uwezo utoshao, lakini haki ya Mungu, haki ya Mungu, haki ya Mungu kwa damu ya Yesu, na ichipue haki, na ionekane haki ya Mungu kwenye maisha yangu. Asubuhi nione haki ya Mungu, mchana nione haki ya Mungu, usiku nione haki ya Mungu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako, endelea kuomba. Itie haki ya Mungu. Kila aina ya dhuluma ambayo umefanyiwa ivunje kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante, maana imeandikwa katika neno lako, Fimbo ya udhalimu haitanyoshwa juu ya fungu la mwenye haki. Yamkini mwenye haki asije akanyosha mkono wake kwenye upotevu. Baba, ndipo ninapoombea watoto wako hawa. Wengine wamezushiwa makesi, wengine wamedhulumiwa kazini. Angalia hawa wanaonisikia, hata kesho Jumanne wanaenda kwenye mahakama, wanaenda mahakamani kwa sababu ya kuitafuta haki ya Bwana. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii, haki yako na itokee kwenye ardhi ya Bwana, haki yako iliyoandikwa kwa kidole chako. Hata kama kuna majaji waliohukumu kifo, hata kama kuna majaji walioshamaliza hukumu, Baba, ninauliza kidole chako Jehova, nauliza kidole chako juu ya hawa ambao wana makesi magumu, makesi makubwa, makesi ya madai, makesi ambayo yako mahakamani, wajane, yatima. Baba, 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 haki yako, haki yako, haki ya Mungu iwe juu ya watoto wako, haki ya Mungu iwafunike watoto wako, ukawashindie Bwana. Angalia vijana wa kike na wa kiume ambao wamedhulumiwa haki yao. Baba, usimame ukawatetee, onekana juu ya haki yao ya kuoa na kuolewa, juu ya haki yao ya kazi na biashara, juu ya kazi ya maisha yao. Ninawafunika kwa damu yako ya thamani katika jina la Yesu. Ninavunja nira na vifungo na laana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawafunika na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Asante kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala. Hakuna Mungu aliye kama wewe, e Bwana. Ninawainua hawa ambao wamedhulumiwa kazini, ambao wamenyang'anywa haki zao, wamezuiliwa kwenye mafaili yao, e Bwana. Vipo vidole vilivyoandikia barua za maonyo, barua za kuchafua mafaili yao ya siri. Jehova, ninajua hiyo ni mikono ya wanadamu imeandika, lakini ninajua kwenye madhabahu hii na kitoke kidole cha haki yako e Bwana, ambacho kitaandika kwa upya kwa damu ya Yesu. Kile kidole cha Yesu kilichobatilisha Torati ya Musa, acha ijulikane hivi leo ya kwamba kidole cha mbingu kikaandike, e Bwana, haki ya watu hawa, na damu yako ya thamani ikawaonekanie. Uwashike na mkono wako ulio hodari. Acha ijulikane hivi leo damu yako ya thamani inenayo mema, acha ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wewe ni Mungu unaishi, wewe unamiliki na kutawala, wewe ni Mungu okoae. Njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Bwana, wabariki watoto wako hivi leo, kila mmoja e Bwana, haki yako ikanene, haki yako ikanene, haki yako ikanene kinyume cha mabaya yote yanayonena e Bwana. Nauliza damu ya Yesu iliyomwagika juu ya ardhi, damu ya Yesu iliyoanguka ardhi ya Getsemane, damu ya Yesu iliyomwagika kwenye udongo na nchi na ardhi, hiyo damu ikanene mema kinyume cha mabaya yote, na litokee vumbi la haki, na itokee vumbi la haki litakalowatetea watoto wako, na itokee vumbi la haki kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wale waliofunikwa kwenye makaburi, waliofukiwa kwenye mashimo haya haya haya, waliofungwa na vitambaa vya sanda nyeusi, waliofungiwa riziki kwenye makaburi na wafu, ninaachilia sasa fire, fire, moto, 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 moto. Ninawaita watoke kwenye hayo makaburi, kila mkono ulioshikiliwa mapepo ya kila namna, ninawaita hivi leo, toka kwenye hayo makaburi, toka! Ninakufungua kwenye sanda, toka, toka, toka! Kila waliofungiwa riziki zao kwenye makaburi, kwenye mapango, kwenye mawe, haya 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 haya, toeka, achia, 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 achia mapepo yote, mizimu yote, laana zote, toka, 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 achia, achia, achia. Na kuita, na kuita, na kuita, njoo huku nje, toka kwenye hayo makaburi, toka kwenye hayo mapango, toka, toka. Vitu vyote ulivyowahi kushukiliwa, kila kitu kilichowahi kuchukuliwa kwenye mwili wako, iwe ni kucha, ziwe ni nywele, iwe ni mate, uwe ni unyayo, chochote kikafungwa kwenye ardhi. Nasimama kwenye madhabahu hii. Haya, ardhi waachie watu hawa sasa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Naona watu wanafunguliwa.
Inua mkono wako juu, naona watu wanafunguliwa kwa damu ya Yesu. Haya, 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 haya. Achia watu hawa, achia vitovu vyao vilivyofunikwa ardhini, kucha au ngozi au mate, chochote. Haya, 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 haya. Toka, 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 toka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achia watu hawa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Chochote ambacho adui amekipanda ninaking'oa hivi leo, hakitabakia. Achia. Achia maisha ya watu hawa. Achia kazi ya mikono yao. Achiwa, achia, achia. Jivue kwa jina la Yesu. Toeka. Jehova, wabariki watoto wako na pendo lako la kimbingu na uweza wako ajabu. Uwafunike na neema yako jioni ya leo, damu ya Yesu Kristo ikiwa nenea mema. Baba, ninawafunika na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Asante kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala. Damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Bwana, uwabariki watoto wako jioni ya leo, ulete nyakati mpya katika maisha ya watoto wako, na nguvu yako ya kimbingu ikapate kuonekana. E Bwana, unyeshe mvua ya neema na mvua ya baraka juu ya urithi uliochoka hivi leo. Uvunje kila fimbo ya udhalimu katika maisha yao. Wabariki waingiapo na watokapo, na jioni ya leo uso wako uende pamoja nao, watunze mpaka watakapofika katika nyumba zao, na maisha mapya yakaonekane tena kwa jina la Yesu Kristo. Wafikie kwenye hatima zao sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako juu. Baba, ninaomba uzikubali dhabihu na sadaka tunazokutolea. Ruhusu damu yako ya thamani kanene mema, ulete ukombozi na neema yako ya kimbingu juu ya watoto wako. Utubariki sasa, utufikishe kwenye destiny zetu kwa jina la Yesu, ukatutetee e Bwana. Amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi, ufike kwenye hatima yako. Nami ninaibariki safari ya maisha yako yote. Akubarikie Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uketi na naomba uchukue dhabihu na sadaka yako nzuri, sadaka yako ya baraka uliyoiandaa na ile ambayo umesikia kushuhudiwa ndani ya moyo wako. Jambo jipya litokee kwenye maisha yako. Chukua sadaka yako nzuri. Na wakati huu unapotoka pale nje, pia tuna t-shirt nzuri imeandikwa From Past to Peace. From Past to Peace. Zitakuwa pale mlango wa kanisa, unaweza ukapata nakala ya kwako. Na ninakuombea baraka za Mungu na neema ya Mungu jioni ya leo. Chukua sadaka yako nzuri, hakikisha umetoa sadaka ukiwa unaomba, mwambie Mungu, na sadaka yako ni agano jioni ya leo, from past to peace.
Haki yako Yesu, haki yako